Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna ishara za kiroho sita kwamba hata kama ni maskini wewe siye, ila unatendewa kwa akili. Kuna watu leo duniani wanaishi maisha ya umaskini lakini si ya kwao. Tunaona Adoni Bezeki kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya kwanza. Tunataka tuangalie sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwenye kitabu cha Waamuzi. Tunaona Adoni Bezeki alivyowatendea watu kwa akili, akawa tayari kuwaharibu watu, kuwaumiza watu, kuwatesa watu na kuwafanya wazidi kuwa watumwa wao bila kujua, wao bila kujua, wao bila kujua. Kwa hiyo kwenye maisha unaweza kushangaa mambo mengi sana yanatokea kwenye maisha yako. Nataka sasa nisome kuanzia huu mstari wa 4. Anasema Yuda akakwea naye Bwana akawatia Wakanaani na Waperizi mikononi mwao, nao wakawapiga huyo Edeni huko Bezeki watu 10,000. Wakampata huyo Adoni Bezeki huyo huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanaani na Waperizi. Lakini huyo Adoni Bezeki, huyu mstari wa 6, lakini huyo Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vya miguu, vya dole gumba vya miguu na mikono. Adoni Bezeki akasema wafalme 70 walikuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, wakiokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, akafa huko. Hebu angalia, Adoni Bezeki alikuwa amewakata vianda vya mikono na miguu wafalme 70, na wanakula makombo chini ya miguu yake. Hii inaonesha nini? Chini ya meza yake inaonyesha kuna wafalme walikuwa wanatendewa kwa akili. Ni kama vile wewe unaweza kuwa kwenye madhabahu fulani ambayo si ya Mungu, kumbe wanatumia neema yako. Na hawa wamekuwa wakishuhudiwa mara nyingi, wengi wamekuwa wakinitafuta wakitaka ukombozi, na mamilioni ya watu wamekuwa wakikombolewa kutoka kwenye madhabahu za giza ambazo wanatendewa kwa akili. Na wewe huenda upo kwenye madhabahu ya shetani, huenda unaenda kwa waganga walikutendea kwa akili, huenda ni ndugu zako walikutendea kwa akili. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukisikiliza hii video usiache kuchukua hatua na kutaka ukombozi haraka, maana tofauti na hapo huenda umaskini unaopitia, vita unavyopitia, magumu unayopitia si wewe, bali kuna watu wanakutendea kwa akili. Na wengi wanaotendewa kwa akili unakuta wameokoka, wanasali sana, wanaomba sana, lakini bado wamefungwa. Ni kama wana wa Israeli walipokuwa Misri, unaangalia wamefungwa, wako mateka na wamekaa kule zaidi ya miaka 430. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 42 mstari wa 22, Bwana Yesu Kristo anajaribu kutuelezea mambo yanayowapata watu ambao huenda wametenda dhambi au wanaishi maisha ya vifungo wao bila kujua. Maandiko yanasema hivi kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na wametekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Lakini mstari wa 23 maandiko anasema ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake na kuyasikia haya, atakayesikiliza na kusikiliza kwa wakati ujao? Lakini mstari wa 24 Mungu mwenyewe anasema ni nani aliyetoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Akasema si yeye Bwana, yeye aliye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake wala kutii sheria yake. Kumbuka, tunapoweza kutenda dhambi, Yesu Kristo anaweza kuruhusu adui atukamate, atufunge ili tupate akili ya kumtafuta. Lakini pia muda mwingine wengine wanaweza kututendea kwa akili kwa sababu aidha tuliachia maisha yetu au tuliwaweka karibu au tuliwaingiza kwenye cycle ya maisha yetu. Ndio maana hata Yeremia anaonywa kupitia Yeremia 12:6 akamwambia, jihadhari hata na ndugu zako wanakutendea kwa hila, hata kama wanacheka mbele zako, lakini wanafanya ubaya nyuma yako. Sasa kuna ndoto utaanza kuziona. Ndoto ya kwanza, unapoona unaibiwa kwenye ulimwengu wa roho, unaweza kuibiwa na mtu unayemjua au mtu usiyemjua. Unaweza kuona unaibiwa na mnyama au na kitu chochote, basi jua kuna watu wanatenda kwa akili, wanaiba. Unaweza kuona wanaiba nguo, wanakuibia mtoto, wanakuibia gari, wanaiba biashara yako, wanavunja biashara yako na kuiba au chochote kile. Basi jua kuna watu wanakutendea kwa akili rohoni. Kumbuka, tunapopoteza rohoni, basi mwilini kila kitu chetu kinaanza kuharibika. Lakini mbili, Unashangaa unatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mtumwa au ni kama msukule? Au ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho wewe upo unatumika kwenye madhabahu fulani au kwenye duka fulani au kwenye biashara fulani au kwenye huduma fulani au kwenye kazi fulani au kwenye ofisi fulani, alafu bosi amelala au mtumishi amelala, yeye amestarehe? Basi jua unatendewa kwa akili. Lakini tatu ni matunda yameoza na yana wadudu, basi jua baraka zako zimeshambuliwa na adui. Lakini nne ni mtu anakuzini kwenye ulimwengu wa roho, jua unaibiwa neema yako, unaibiwa nyota yako, unaibiwa hatima yako, na mambo yako yataanza kuharibika na yule mtu yeye ataanza kufanikiwa. Au unashangaa unaziniwa na mnyama, kumbuka kuna adui anaweza kutumia viumbe mbalimbali kukushambulia. Kumbuka ukisoma kitabu kile cha Waefeso 6:10 mpaka 18, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Kwa hiyo jeshi la pepo wabaya inaweza kuja, falme zinaweza kuja, wakuu wa giza wanaweza kuja. Wakuu wa giza ni wachawi na waganga, au wakuu mamlaka za giza zinaweza kuja. Lakini tano, unawashangaa unaonewa au unatangazwa vibaya rohoni na mtu anakuonea kwenye ulimwengu wa roho, basi jua ni hatari. Anaweza kuwa bosi wako, anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa mtumishi fulani. Jua huyo ni mtu ambaye ni hatari. Lakini sita, unaweza kushangaa viumbe mbalimbali vinakushambulia. Wanaweza kuwa panya, ina maana ni roho ya umaskini. Wanaweza kuwa ni simba, wanaweza kuwa ni nyoka, wanaweza kuwa ni wadudu mbalimbali, wanaweza kuwa ni mbwa, jua ni maadui wa karibu. Wanaweza kuwa ni nyoka, jua ni maadui hatari. Wanyoka wa kijani huenda ni maadui wako ndani ya familia yako, wako karibu yako. Kwa haya ni mambo ambayo ni baadhi tu ya ndoto ambazo zinaonyesha kuna watu wanakutendea kwa akili rohoni. Kwa usipojua, usipofahamu, ukachukua hatua, kila wakati utakuwa mateka. Unachotakiwa ukiota ndoto hizi, rudia Mungu, mrudie Yesu Kristo. Wengi wamemwacha, wengi wanampuuza, wengi hawajaokoka. Kwa hiyo ni lazima turudi, tujitakase, tujioshe, tukubali kutembea katika utakatifu, tukubali kusoma neno, kuomba, kufunga na kukesha na kuwa tayari kukataa. Kwa sababu tofauti na hapo utaishi kama mtumwa, tofauti na hapo utazidi kuibiwa, tofauti na hapo utaishi kama mtumwa hapa duniani. Kumbuka maandiko yanasema, je, umeshawaona wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi? Na wengi wanaotuibiwa ni watu ambao unakuta ni watu wa giza ambao hata kwenye ufalme wa Mungu sio watoto, lakini sisi ni watoto wa ufalme na sisi ni wafalme na makuhani, lakini tunaibiwa. Na hilo neno limezungumziwa kwenye kile kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5, kinasema Yesu alipotununua kwa bei ya gharama ya thamani. Ile kitabu cha Ufunuo 5 na 6 tunaona ametufanya wengine kuwa wafalme, wengine makuhani, lakini sasa tunaibiwa. Usikubali. Simama sasa, pambana na adui atakukimbia. Maandiko anasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 7. Lakini anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi unaonena juu yako utahukumiwa. Kwa hiyo usikubali. Soma kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Lakini pia maandiko anasema amekuweka juu ya falme na mamlaka ili ukanyage, ubomoe, ung'oe, uharibu, uangamize. Soma kitabu cha Yeremia 1:10. Lakini pia maandiko anasema kwamba hakika amekuweka juu ya, amekupa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Soma Luka 10:19. Kwa hiyo simamia maandiko hayo, pambana na jikomboe. Usikubali kila siku kuwa mateka, na Mungu atakusaidia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.